Rais wa Marekani Donald Trump amefuta miradi kadhaa ya misaada ya kimataifa ikiwemo mikataba inayounga mkono programu za virusi vya UKIMWI, polio na malaria katika baadhi ya jamii kutoka nchi maskini duniani. Tovuti ya The New York Times ya nchini Marekani imeripoti leo Jumamosi Machi Mosi 2025 kuwa utawala huo ulisitisha rasmi mikataba hii kupitia barua pepe fupi na za moja kwa moja zilizotumwa katika taasisi zinazoratibu programu hizo. Takriban mikataba 5,800 iliyo chini ya shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani USAID imefutwa. The New York Times imeripoti kuwa uamuzi huo unahusisha miradi muhimu kama vile misaada kwa wakimbizi, kliniki za kifua kikuu yani TB na mipango ya chanjo ya polio. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani inayosimamiwa na Marco Rubio imekuwa ikifadhili programu nyingi za afya, elimu, utamaduni na sayansi duniani kote. Mapema wiki hii, wizara hiyo huko Washington ilituma barua pepe ya kusitisha ufadhili wa kambi za wakimbizi, kliniki za kifua kikuu yani TB, miradi ya chanjo za polio na mashirika mengine maelfu yanayotegemea ufadhili wa Marekani katika shughuli za kuokoa maisha. Barua pepe hiyo ilisema kuwa programu hizo zinasitishwa kwa maslahi mapana ya serikali ya Marekani. Licha ya kuwa miradi mingi ilikuwa imeondolewa katika masharti ya kusitishwa kwa ufadhili kwa sababu ya umuhimu wake kwa binadamu, sasa mingine imesitishwa ghafla. Kwa mujibu wa barua pepe iliyotumwa na wizara hiyo, miradi iliyofutwa ni pamoja na mradi wa dola za Marekani milioni 131 sawa na zaidi ya bilioni 339 za msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto yani UNICEF kwa ajili ya chanjo ya polio ikijumuisha upangaji, vifaa na usambazaji wa chanjo. Pia imesitisha mkataba wa Chemonix wenye thamani ya dola za Marekani milioni 90 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 190 za Kitanzania zilizokuwa zinatumika kukabiliana na ugonjwa wa malaria na kunufaisha watu takriban milioni 53 duniani. Pia kuna mradi wa FHI 360 unaotekelezwa nchini Yemen huku ukisaidia watoto wenye utapiamlo katikati ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea nchini humo. Uamuzi huo haujaacha salama mpango wa shirika la afya duniani WHO wa Global Drug Facility ukitoa msaada kwa wagonjwa milioni 3 wa kifua kikuu yani TB, wakiwemo watoto 300,000 waliokuwa wananufaika na matibabu kupitia mpango huo. Pia kuna mpango wa Elizabeth Glaser Foundation unaotoa matibabu ya VVU na kufikia watu takribani 350,000 kusini mwa Afrika. Wakati huo mpango wa kufuatilia na kuchunguza maambukizi ya Ebola nchini Uganda nao umeathirika. Pia amesitisha utoaji wa dola takriban milioni 34 zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 70 zilizokuwa zinatumika kusambaza vifaa vya matibabu nchini Kenya, ikijumuisha matibabu ya VVU, malaria na magonjwa mengine. Lakini pia amesitisha ufadhili wa makazi takriban 87 nchini Afrika Kusini yaliyokuwa yanasaidia wanawake takriban 33,000 waliokumbwa na matukio mbalimbali ya unyanyasaji wa kijinsia majumbani. Uamuzi huo pia umeathiri huduma za afya kwa watoto takriban milioni 3.9 na wanawake milioni 5.7 nchini Nepal, na pia uamuzi wa Helen Keller International inayojihusisha na kutibu magonjwa yaliyopuuzwa barani Afrika Magharibi ukiwafikia watu zaidi ya milioni 35, mpango huo nao umesitishwa. Pia kuna usitishwaji wa matibabu ya utapiamlo kwa watoto milioni 5.6 na wanawake milioni 1.7 nchini Nigeria barani Afrika. Akizungumzia uamuzi huo, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha utafiti wa idadi ya watu na afya barani Afrika, Dr. Catherine Kyobutungi alisema uamuzi huo utasababisha vifo lukuki kuwa utatokana na usitishwaji wa ufadhili huo. Idadi kamili huenda isijulikane kwani hata programu za kufuatilia vifo nazo zimekatwa. Uamuzi huo wa serikali ya Trump ni mwendelezo wa usitishwaji wa misaada na ufadhili wa programu mbalimbali zilizokuwa zinasimamiwa na serikali ya shirikisho nchini humo. Miongoni mwa hatua nyingine ni pamoja na wafanyakazi wa USAID kutakiwa kuchukua likizo ya lazima isiyo na malipo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mwenendo ama utendaji kazi wa serikali mpya ya Rais wa 47 wa Marekani Donald Trump akisaidiana na makamu wake wa rais JD Vance. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.